Akiongea mara baada ya uzinduzi wa duka hilo, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi kampuni ya Airtel Eliud Sanga anasema huo ni mwendelezo wao wa kuhakikisha wanarahisisha huduma za mtandao kwa wateja wake.
Airtel kuimarisha huduma kwa wateja wanaotumia usafiri huu, tumefungua hili duka. Cha kwa hili duka ni la pili, mkurugenzi mkuu, tulifungua lingine Morogoro.
Morogoro.
Morogoro pia lipo. Kwa hiyo umetoka kulikotoka, ni mteja wetu wa Airtel, hela zimepungua, njoo hapo ujaze zingine kwenye simu yako, au zimejaa sasa unataka kuzitumia kwa matumizi mengine, njia njoo chukue cash. Na duka letu hapa linaweza katoa kiwango kikubwa, tumetake into account wafanyabiashara wakubwa wanaweza kusafiri kwa SGR wanasafiri. Airtel imeruhusu kiwango kikubwa cha pesa mtu kuchukua. Anaenda pale ana draw cash, anaenda pale anahamisha pesa kwa cash, anaweka kwenye simu yake. Na tuna bahati pia mtandao wetu una cover mkurugenzi mkuu Dodoma mpaka Dar es Salaam tuna cover 85%.
Mkurugenzi wa shirika la reli Tanzania Masanja Kadogosa anasema duka hilo linaongeza thamani kwa shirika na kupunguza usumbufu kwa wateja, huku mkurugenzi wa kitengo cha huduma kwa wateja Adriana Aliamba akielezea namna wananchi watakavyonufaika na huduma hizo.
Lakini kikubwa zaidi hata ile kuamua kwamba wanataka katika jengo letu wakaja kuweka shop yao kubwa, kwa sababu sio shop ndogo, ni shop kubwa ambayo inatoa services zote, ni kitu ambacho kinaongeza value kwetu sisi kama TRC. Airtel kuna fursa nyingi kama nilivyosema, kuna uwezo ukafanya payment zako, kuna watu wanakuja kukata ticket hapa, pengine anakuwa anahitaji kufanya payments, anaweza kuja kufanya hapa direct. Lakini vile vile kuna watu wanaweza kana nataka, kuna service safi, kuna restaurant hapa na mtu hana pesa cash, anaweza kuja kuchukua cash hapa.
Kuna huduma zote mbalimbali za kumwezesha mteja wetu anapokuwa safarini, akifika mahali hapa ana uhakika wa kufanya miamala mbalimbali, kutoa au kuweka fedha. Ana uhakika wa kununua simu endapo amepoteza simu. Ana uhakika wa kurudisha sim kadi yake kama imepotea huku akiwa njiani safarini. Ana uhakika pia simu yake inapokuwa imejilock anaweza kafunguliwa mahali hapa. Anapokuwa hana pini yake ya kufanya miamala ya Airtel, mahali hapa ataweza kufanya huduma hizo. Hivyo ndugu wa Tanzania, Airtel inaendelea kuthibitisha umuhimu mlio nao katika kampuni yetu, na ndio maana tuko hapa.
Mariam Shabani, EATV.